Mambo ya muhimu sana ambayo katika ulimwengu huu unalazimika sana kuyafahamu ni kuyaishi maono yako. Uyafahamu na uyajue, ukishajua basi utaweza kuyaishi. Tambua kwamba maisha bila maono ni kupoteza muda duniani. Swali la msingi la kujiuliza, umekuja duniani kufanya nini na unataka kuacha alama gani? Nilikuja ulimwenguni ili nishuhudie kweli. Lakini pia Mithali sura ya 29 mstari wa 12 anasema, pasipo maono watu huangamia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria. Kila kitu ambacho katika ulimwengu huu unacho, kama una maono makubwa lazima uweze kuwa na maandalizi. Lakini pia maono peke yake hayaendi peke yake bila kuweza kuwa na maarifa na maandalizi ya mtu binafsi. Kinachoendeleza biashara au kazi ambayo unatamani kuifanya sio mtaji, lakini kinachoendeleza biashara au kazi ambayo unataka kuifanya ni kwa wewe kukubali maono ambayo ni makubwa mbele yako. Kukubali haya maono ambayo ni makubwa katika maisha yako. Ukisha yakubali, basi utaweza kujua mbinu gani ambazo utaweza kufanya na maarifa gani ambayo unahitaji kwenye hayo maono ambayo unatamani kuyafanya. Mambo ya msingi sana matatu ya muhimu ya kuzingatia katika maono yako. Cha kwanza kabisa, yapate mapema sana. Usisubiri maono yako uyapate umri umeshaenda. Maono yako uyapate ukishakuwa mdogo kabisa. Ukishajua maono yako ukishakuwa umri mdogo, basi yatakupatia wewe uzoefu ili kuweza kufika pale ambapo unatamani kufika. Ukifika katika umri wa uzee au umri wa miaka 40, 50, basi utaweza kuwa na maarifa na utaweza kuwa mtu ambaye umefika mbali sana. Kwa hiyo wengi wanajidanganya baada ya kusema kwamba nasubiri mpaka nije kuwa mtu mzima ndipo nifanye haya maono yangu. Ni lazima uweze kuanza katika umri mdogo ili uweze kujua mapungufu, madhaifu, lakini pia uweze kupata uzoefu. Jambo la pili ni yaandike mahali, yaandike haya maono yako mahali ili usiweze kusahau. Lakini pia kama umeandika, basi maono yako yanakuwa yanatimia. Ukienda kusoma Maombolezo sura ya 3 mstari wa 37, anasema ni vyema kwa mtu kubeba nira au mzigo wake akiwa bado kijana. Lakini pia Habakuki sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa pili anasema kwamba mimi nitakaa mahali pa kuchungulia na kukaa juu mnarani, nitakaa macho nione ataniambia nini, atajibu nini kuhusu lalamiko langu. Kisha Mwenyezi Mungu akanijibu hivi, yaandike maono haya, yaandike wazi juu ya vibao, anayepitia apate kusoma. Kwa hiyo ni lazima uweze kuwa na maandiko ambayo umeandika kabisa. Unataka maono yako baada ya miaka kadhaa uwe wapi, ufike wapi. Kwa hiyo hii itakusaidia siku zote kuweza kukumbuka, kuendelea kupata kumbukumbu ili uweze kufika pale ambapo unatamani kufika. Lakini pia jambo lingine ni tafuta walezi mapema wa maono yako. Tafuta walezi mapema wa maono yako. Elisha alipewa Eliya ili amsaidie kutimiza maono yake. Lakini pia Joshua akapewa Musa ili aweze kutimiza maono yake. Kwa hiyo na wewe una kazi ya kutafuta mlezi ambaye atakulea ili uweze kufika pale ambapo unatamani kufika. Lakini pia kuna vitu vitano muhimu sana ambavyo unatakiwa kuvifahamu. Mungu anatumia muda huu kukujenga kitabia. Kwa hiyo ni lazima uweze kuwa mtu ambaye una desturi ya kumwomba Mungu siku zote. Anakujenga kitabia ili uweze kuwa mtu wa kusamehe, uwe mwaminifu, uwe mtu ambaye utakuwa ni mtu wa kuchukuliana.
Katika tabia na kadiri ambavyo watu kadhaa ambao unakuwa unaishi nao, basi utakuwa na uwezo wa kuweza kuishi nao vizuri. Lakini pia jambo lingine ni kwamba Mungu anakuruhusu kupitia baadhi ya experience, baadhi ya uzoefu ili uweze kukusaidia baadaye. Kwa hiyo kwenye huo uzoefu basi ni lazima kuweza kuwa mwaminifu, uweze kutenda sawasawa na mapenzi ya Mungu, kwa sababu wengine wakishafika hapa kwenye uzoefu, kuna uzoefu mwingine ambao unakuwa ni wa shida, ni wa changamoto, na ndio maana wengine wanakuwa wanashindwa. Kwa hiyo kwenye uzoefu huo kuwa makini, kuwa mwaminifu na utende vizuri sawasawa na mapenzi ya Mungu. Jambo lingine ni kwamba Mungu atakupa mzigo wa kujiandaa sana kiroho. Kwa hiyo atakupa muda wa kuomba, atakupa mzigo, yani mwenyewe tu moyoni utakuwa unawiwa sana, unaguswa sana kuomba, kufunga na mambo mengine ambayo ni mazuri. Luka sura ya 4 mstari wa 13 anasema Yesu aliongozwa na Roho wa Mungu kwenda jangwani katika kipindi hiki cha maandalizi. Luka sura ya 2 mstari wa 46 anasema Yesu alikaa siku 3 hekaluni akiuliza maswali bila kuchoka. Lakini pia jambo lingine ni kupata muda wa peke yako. Kupata muda wa peke yako ili kuweza kuendelea kujiandaa, kufanya maandalizi ya kila siku, maandalizi ya mara kwa mara ili uweze kufika pale ambapo unatamani kufika. Luka sura ya 6 mstari wa 12, Yesu alikuwa anatumia muda wa maandalizi usiku kucha. Ukiwa na muda wa maandalizi, basi muda huo utakusaidia wewe kuweza kuwa na maarifa mengi, kwa sababu umetumia muda mwingi kuweza kujitafuta, kuweza kusoma vitabu mbalimbali, kusikiliza watumishi mbalimbali, kusoma vitu mbalimbali ambavyo vinaendana na maono yako. Basi hivi vitakusaidia kuweza kufika pale ambapo unatamani kufika. Lakini pia jambo lingine ni kuunganishwa na watu muhimu, watu ambao ni lazima ukutane nao ili uweze kuyaishi maono yako kwa mafanikio. Mungu atakupa upendo wa kipekee juu yao, kwa maana kwamba upendo wa kipekee utakuwa juu ya hawa watu ambao ni wa muhimu kwako. Watakupenda na mwisho wa siku watakusaidia. Lakini pia watakao kusaidia kukupa experience ya kile ambacho unatamani kukifanya na kule ambapo unatamani kwenda. Kwa hiyo hawa watu unawahitaji sana, unamhitaji Mungu sana ili Mungu akukutanishe na hawa watu katika maisha yako. Kumbuka, adui na yeye yupo vitani, anatafuta kila namna ya kuweza kuwaharibu hawa watu, ya kuweza kuwapinga hawa watu, na anatafuta kila namna ili kuweza kukufanya usiweze kufika pale ambapo unatamani kufika. Kikubwa sana ni lazima uwe karibu na Mungu. Mungu atakusaidia. Lakini pia jambo lingine ni kwamba watakao kuunganisha na watu unaowahitaji. Hawa watu ambao watakuwa wanakuunganisha. Yaani watakuunganisha na watu ambao unawahitaji, kwa maana kwamba kama tayari wamesha kufahamu, na wao pia watakuunganisha na watu wengine ambao hata wewe hukuwahi kutegemea kabisa. Kwa hiyo watatumia kukuunganisha mahali ambapo usingeweza kabisa kufika wewe mwenyewe. Kwa hiyo wao wanakuwa wanatumia jina lako ili na wewe uweze kufika pale ambapo unatamani kufika. Jina lako linatajwa kabla hata wewe haujafika. Lakini pia watu ambao watatumika kama kukufadhili wewe kwenye maono yako. Kwa hiyo watakuwa wanakuelekeza, wanakusaidia na mambo mengine ambayo yatakuwa ni mazuri, lengo uweze kufika pale ambapo unatamani kufika. Kwa hiyo unamhitaji sana Mungu ili aweze kukukutanisha na wao watu. Sio kazi rahisi kama ambavyo unafikiri. Adui yupo vitani, lakini jambo ambalo unahitaji ni kumuomba sana Mungu. Fanya maombi ya vita, funga, omba. Ukiona mambo kabisa hayaendi, ukiona kabisa maono yako hayafiki pale ambapo unatamani kufika, endelea kuomba, jiulize kwa nini, kwa nini? Kwa sababu adui anachokifanya ni kwamba anapofusha fikra za watu. Fahamu dalili 6 za watu ambao ni wafadhili kabisa lakini hawajatumwa na Mungu. Na maanisha wafadhili kabisa wamekuja kwako lakini hawajatumwa na Mungu.
Fahamu dalili hizi za hawa watu ambao hawajatumwa na Mungu kwako, bali ni kwa manufaa yao wenyewe. Jambo la kwanza ni watu ambao wanaingilia na kutaka kubadilisha kile ambacho Mungu amekiweka katika maisha yako. Kwa hiyo wanakuwa wanaenenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Wanakuwa wanabadilisha mienendo ambayo wewe ulitamani kuifanya, ambayo wewe moyoni mwako kabisa unaguswa. Mungu anasema na wewe, anataka ufanye jambo fulani, lakini sasa hawa wafadhili watakaokuja watageuza moyo wako, watakubadilisha, watafanya kadiri wao wanavyotaka, kadiri wao wanavyoona, ili kuweza kujinufaisha wao. Kwa hiyo kuwa makini. Lakini pia jambo lingine ni kuunganishwa na watu muhimu, watu ambao ni lazima ukutane nao ili uweze kuyaishi maono yako kwa mafanikio. Mungu atakupa upendo wa kipekee juu yao, kwa maana kwamba upendo wa kipekee utakuwa juu ya hawa watu ambao ni wa muhimu kwako. Watakupenda na mwisho wa siku watakusaidia. Lakini pia watakao kusaidia kukupa experience ya kile ambacho unatamani kukifanya na kule ambapo unatamani kwenda. Kwa hiyo hawa watu unawahitaji sana, unamhitaji Mungu sana ili Mungu akukutanishe na hawa watu katika maisha yako. Kumbuka, adui na yeye yupo vitani, anatafuta kila namna ya kuweza kuwaharibu hawa watu, ya kuweza kuwapinga hawa watu, na anatafuta kila namna ili kuweza kukufanya usiweze kufika pale ambapo unatamani kufika. Kikubwa sana ni lazima uwe karibu na Mungu. Mungu atakusaidia. Lakini pia jambo lingine ni kwamba watakao kuunganisha na watu unaowahitaji. Hawa watu ambao watakuwa wanakuunganisha. Yaani watakuunganisha na watu ambao unawahitaji, kwa maana kwamba kama tayari wamesha kufahamu, na wao pia watakuunganisha na watu wengine ambao hata wewe hukuwahi kutegemea kabisa. Kwa hiyo watatumia kukuunganisha mahali ambapo usingeweza kabisa kufika wewe mwenyewe. Kwa hiyo wao wanakuwa wanatumia jina lako ili na wewe uweze kufika pale ambapo unatamani kufika. Jina lako linatajwa kabla hata wewe haujafika. Lakini pia watu ambao watatumika kama kukufadhili wewe kwenye maono yako. Kwa hiyo watakuwa wanakuelekeza, wanakusaidia na mambo mengine ambayo yatakuwa ni mazuri, lengo uweze kufika pale ambapo unatamani kufika. Kwa hiyo unamhitaji sana Mungu ili aweze kukukutanisha na hao watu. Sio kazi rahisi kama ambavyo unafikiri. Adui yupo vitani, lakini jambo ambalo unahitaji ni kumuomba sana Mungu. Fanya maombi ya vita, funga, omba. Ukiona mambo kabisa hayaendi, ukiona kabisa maono yako hayafiki pale ambapo unatamani kufika, endelea kuomba, jiulize kwa nini, kwa nini? Kwa sababu adui anachokifanya ni kwamba anapofusha fikra za watu. Unawahitaji watu ambao mioyo yao na nafsi zao vimeambatana na wewe, kwa sababu ukiwa na watu wa namna hiyo watakuwa wanakusaidia. Yani hawatajali pesa, hawatajali chochote. Wao watajali kwamba maono yako yafike mbali, yafike pale ambapo wewe unatamani au zaidi kabisa. Kwa hiyo wao hawatajali mambo ya kupenda penda hela au kupenda kufadhiliwa au kupenda kutajwa. Kwa hiyo muombe Mungu akukutanishe na watu wa namna hiyo. Lakini pia unauhitaji utambulisho wa kimkakati katika maisha yako ili kuweza kufika kwenye maono sahihi. Unauhitaji utambulisho wa kimkakati. Utambulisho wa kimkakati ni huo ambao unahusu mambo ya rohoni katika ulimwengu wa roho. Yesu ilibidi atambulishwe kwanza kabla hajaanza kazi. Lakini pia ilibidi atambulishwe kwanza kabla hajabatizwa. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo utambulisho wa kimkakati unahitajika. Kwa hiyo ni lazima upate mtu ambaye atakutambulisha wewe kwenye maisha yako. Na hawa watu ni wachache sana. Unamhitaji sana Mungu ili akukutanishe na hawa watu. Lakini pia unawahitaji watu ambao watakuinua, Watu ambao waliotangulia ili wakusaidie watakuinua wewe na maisha yako. Hawatajali jinsi ambavyo ulivyo, hawatajali chochote. Watakupenda wewe jinsi ulivyo. Mungu atahakikisha anatengeneza mazingira ya kutambulisha uwezo wako. Kwa hiyo ukiwa karibu na Mungu atatengeneza tu mazingira. Muamini Mungu siku zote kwa sababu yeye ni mwema. Utambulisho wako utafanyika awamu kwa awamu kwa kuwa utakuwa karibu na huyu Mungu. Kwa hiyo siku zote muamini huyu Mungu, muombe sana Mungu, usikate tamaa. Maono yako utaweza kuyafanikisha.